Naam, mpenzi mtazamaji wa Star Religion, karibu tena katika siku nyingine, siku ya 8, mfululizo wa mahubiri haya Tumekaribia Nyumbani hapa jijini Mbeya. Karibu sana, nikualike kwa moyo mkunjufu kabisa tubarikiwe na mikutano hii. Leo tutaanza tofauti kidogo. Tumepata fursa ya kuongea na wageni hawa wahudhuriaji wa mikutano hii ya Tumekaribia Nyumbani. Wamepata baadhi ya maelezo kuhusu mikutano hii. Twende tubarikiwe na matangazo haya. Kumbuka naitwa Yohana Benjamin, nyuma ya kamera yupo Godwinson Kitomali, lakini pia ni director kwa siku ya leo. Paul Masai yupo kwa uzuri kabisa akihakikisha mitambo inakwenda kwa uzuri kabisa. Sasa twende tukashuhudie hawa nilioalika hapa waende kutueleza nini kinaendelea. Baki na sisi. Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Pengine tuanze na dada hapo. Unaitwa nani?
Naitwa Rehema Biko.
Rehema Biko.
Ndio.
Inaonekana wewe si Mwadventista, lakini umebahatika kuhudhuria mikutano hii kuanzia mwanzo mpaka leo siku ya 8.
Ndio. Ndio.
Pengine sasa unaweza kutueleza kwamba umefurahishwa na nini katika mikutano hii hizo siku 8, siku 7 zilizopita?
Nimefurahishwa na ujasiriamali, alafu na mambo ya ndoa, alafu na jinsi ya kumcha Mungu, kuishika Sabato.
Pale kwenye kushika Sabato umekumbuka kitu gani kimoja tu?
Sabato ni pumziko. Ndio.
Mama Tuli, na wewe ni mama, mama kwanza. Unadhani amekufundisha nini katika somo la ujasiriamali? Umeondoka na nini katika somo la ujasiriamali?
Ametufundisha kwamba tujitambue. Ndio.
Kingine?
Tusibweteke.
Mfano?
Mfano, yani tufanye upande wa ujasiriamali kiafya, mjasiriamali kwenye utafutaji, kujitambua, kwenye upande wa kiroho na upande wa kiuchumi, hivyo vitu vitatu viwe pamoja.
Mkutano umekubadilisha nini wewe kimaisha?
Yani mambo mengi mazuri sana. Umenibadilisha sana.
Haya, sasa pengine la mwisho tu kwa faida ya mtazamaji, umweleze ambaye hajahudhuria hata mikutano na mwingine pale mtazamaji leo ndo siku yake ya kwanza. Hebu mwambie kwa faida ulizopata moja tu, dakika moja. Mwambie.
Kujitambua. Ndio.
Kujitambua nini?
Kwanza tulinde muda. Kila mmoja kama alivyosema huyu mama, tuchunge muda, tusipoteze muda.
Asante sana. Kwako kaka, unaitwa nani?
Naitwa Yohana Maklin.
Yohana Martin, tumekaribia nyumbani. Kwako unaijadili vipi?
Tumekaribia nyumbani ni kauli mbiu ya mkutano huu, lakini ama hakika tumekaribia nyumbani kwa sababu muda si rafiki sana wa kuendelea kuishi katika dunia hii, na mikutano hii inatuonyesha kwamba sisi tu wapitaji na tunahitajika kujiandaa kwa ajili ya kurejea nyumbani.
Pengine sasa unaweza kutueleza tumekaribia nyumbani, kwa nini isingeitwa jina jingine la tumekaribia nyumbani, lakini wakaamua wao kuita tumekaribia nyumbani?
Tumekuwa na kauli mbiu katika mikutano mbalimbali ambayo imepita, lakini katika nyanda za juu kusini tulikuwa na maisha hatimaye. Sasa leo tumekaribia nyumbani. Hiki ni kauli mbiu ambayo inamrejesha mtu ambaye alikuwa akifikiri maisha, lakini kwa sasa tunafikiria kukaribia nyumbani zaidi. Hilo ndilo ambalo ni tumaini letu kwamba nyumbani karibu tutarejea na tutafika nyumbani.
Bila shaka umeoa.
Nina mke ndio na watoto wawili.
Wawili. Somo la ndoa limekuwa ni chachu sana katika mikutano hii. Wewe umebarikiwa na nini hasa?
Ninamshukuru Pastor Ngondo kwamba hajabezi upande wa wanaume tu, lakini vile vile yuko kwa upande wa kina mama akiwakumbusha kwamba wao wanahitajika kuwalinda waume zao.
Tukirudi kwa mchungaji Mwasomola kidogo, wewe umejifunza nini katika somo lake haya siku 7 zilizopita hizi?
Katika siku 7 zilizopita nimejifunza kutoka kwa Pastor Mwasomola akitukumbusha kutowawekea watu vizuizi visivyokuwa na maana, lakini tutazame neno la Mungu linatuambia nini, hasa hasa tukikumbuka habari za Kuzaliwa kwa Yesu na kufa, na ikiwemo siku ya Ijumaa Kuu kwamba watu hawali nyama ya kuku. Sasa swali lilirudi kwa sisi watazamaji na wasikilizaji kwamba kuku anahusika vipi kwenye kifo cha Yesu?
Ina maana wewe ulikuwa uli nyama.
Ni kweli kabisa, ilikuwa hatuli nyama katika siku hiyo kwa sababu Yesu alikufa, kwa hiyo ni kama Yesu sasa amekuwa kuku. Lakini baada ya kujifunza tunaona kwamba nyama ya kuku ni nyama ya kuku na Yesu ni mkombozi.
Haya, mwalike mtazamaji sasa ambaye hajahudhuria katika mikutano hii.
Mtazamaji ambaye unatutazama kupitia Star Region, unaalikwa kuhudhuria mikutano hii, lakini pia unaalikwa kutazama na kuwaalika rafiki zako ili waweze kukutana na neno la Mungu kupitia channel hii.
Asante sana kwako dada, na wewe mwalike mtazamaji pale.
Yaani mambo ni mazuri sana sana. Yaani kama mtu ana TV nyumbani, awakaribishe wageni waje kuangalia mkutano huu. Mkutano umefanya mabadiliko makubwa, nikiwa wa kwanza mimi.
Amina.
Amina sana. Asante.
Nimepata vitu vingi vizuri kwa kweli.
Asante sana kwa kuja, na leo ni maandalio pia.
Amina.
Karibuni sana jamani.
Asante.
Na mtazamaji, muda unatutupa mkono na hii ni mianzo tu ya miendelezo ya Tumekaribia Nyumbani, na leo ni siku ya 8.
Asante.
Niwakaribishe sasa waongozaji wa mikutano hii, dada kaka Joeli na dada hapo watakuja kuendeleza hii mikutano kwenda kwa uzuri. Naitwa Yohana Benjamin, baki na sisi.
Mbeya mwaka 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Mbeya mwaka 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Barikiwa.
Bwana asema hivi: zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena kutoka nchi ya adui, ndivyo asemavyo Bwana. Yeremia sura ya 3 na mstari wa 16. Kwa namna ya kipekee tupende kuwakaribisheni ndugu jamaa na marafiki, wapenzi watazamaji na wasikilizaji katika siku nyingine tena ya leo tunapoanza vipindi hivi. Tunaamini ya kwamba mmekuwa mkitufuatilia kwa uzuri kupitia njia mbalimbali, ama kupitia Star Religion au kupitia YouTube channel Matendo ya Kanisa au Cock TV. Wengine mmekuwa mkitufuatilia kwa video fupi fupi kutoka Instagram.
Naam, unaandika Kito Mix the one, lakini bila kusahau nambari ya simu kwa kututumia ujumbe mfupi wa WhatsApp au meseji ya kawaida ambayo ni 0620 56 58 37.
Na kwa namna ya kipekee tupende kuwashukuru wadhamini wetu, Kanisa la Waadventista wa Sabato Nyanda za Juu Kusini, lakini chama cha wajasiriamali na wanataaluma kutoka Nyanda za Juu Kusini ATAPE. Kwa namna ya kipekee sana tuchukue nafasi kumshukuru, lakini kutoa salamu za kipekee kutoka kwa katibu wa ATAPE Nyanda za Juu Kusini Bwana Hudson Mwita.
Naam.
Mungu aendelee kukubariki kwa upiganaji ambao unaendelea kuwa nao.
Naam.
Kumbuka unaendelea kutupata moja kwa moja kupitia Star Religion kutokea hapa Mbeya Ikulu.
Lakini bila kusahau wadhamini wengine, shule zetu zinazoendeshwa na kanisa la Waadventista wa Sabato Nyanda za Juu Kusini, ambayo ni shule ya MAS Mbeya Adventist Secondary School, lakini bila kusahau MAPS Mbeya Adventist Primary School.
Katika siku ya leo tutakuwa na somo zuri la ujasiriamali kama tulivyokuwa tumeambiwa jana ya kwamba leo tunajifunza mila ama mitazamo potofu.
Naam. Potofu. Naam.
Kumbuka ni somo la ujasiriamali. Karibu tena tunapoanza vipindi hivi, lakini awali ya yote tumlete kwetu mtu wa Mungu kwa ajili ya kutupa ombi la ufunguzi, na kisha itakuja kwaya The Harvest. Wao watakuja na wimbo unasema Bwana atupenda. Tafadhali kaa tayari ukiendelea kubarikiwa kwa vipindi hivi.
Yusufu Mchome, karibu kwa ajili ya ombi.
Tuombe. Tunapenda kukushukuru Baba kwa ulinzi tupatia muda wote mpaka masaa haya. Tazama tena muda huu wana wako tumekutana mahali hapa kujifunza mafundisho mbalimbali.
Natazama tena muda huu somo letu linalokuja, somo la ujasiriamali. Baba, kaa pamoja nasi, tulinde yale yatakayofundishwa yakae katika vichwa vyetu na tuweze kuyatendea kazi katika maisha yetu. Ndilo ombi tukiamini, amina.
Asante sana. Sasa tunaendelea na somo letu la ujasiriamali. Jana tumemaliza wiki, tumeona mambo yote ambayo tuitakiwa tujifunze kwa siku 7, tukajifunza tukamaliza. Sasa siku hii ya 8 tunaanza na mawazo potofu na yale mawazo yanayofanya tuweze kudharau hata maagizo ya Mungu. Sasa mawazo potofu ni yapi hayo? Tuanze kufikiria. Kwanza kabisa tuweze kujua, je, wewe katika biashara yako kuna mapato na matumizi? Sasa nataka kujua katika mapato yako na matumizi, je, kipi ni kikubwa? Hilo ndio swali la kwanza. Mapato na matumizi yako, je, kipi ni kikubwa? Unatumia zaidi kuliko unavyopata au unatumia kidogo? Kwa hiyo nataka kueleza kwamba kwanza kabisa ni jambo la muhimu sana kwa kila mtu kuhakikisha anakuwa anaweka kumbukumbu ya mapato yake na matumizi. Haijalishi mapato yako ni makubwa au ni madogo. Kinachojalisha ni kwamba je, kuna uwiano kati ya mapato na matumizi. Hilo ndio jambo la busara sana kwa mjasiriamali. Unaweza ukawa unapata mapato makubwa lakini matumizi yakawa makubwa zaidi. Unaweza ukawa unapata mapato kidogo lakini bado ukaona kwamba yale mapato kidogo unayoyapata yanakusaidia. Kwa hiyo sisi hapa tunataka tuone kwamba tuangalie namna ya kupata mapato lakini na namna ya kutumia vizuri. Katika biashara lazima uweze kuona kwamba kila mtu anataka kwenda mbele. Hamna mtu anayetaka kubaki pale pale kila siku. Kwa hiyo tunatakiwa kwenda mbele. Katika kwenda mbele lazima mtaji wako uweze kuongezeka. Kwa hiyo ili mtaji uongezeke lazima mapato yaweze kuwa makubwa, matumizi yaweze kuwa madogo. Kwa hiyo kama mapato yako labda unapata shilingi 2000, katika ile 2000 na faida yake ni 500. Kwa hiyo matumizi yako kama yanakuwa 500, wewe utaishia kuwa mtu wa mtaji wa 2000, 2000, 2000. Kama mapato yako ni 2000, lakini katika 2000 faida yake ni 500, lakini wewe unatumia 700, ina maana utazidi kula mtaji, utakula mtaji mpaka utafunga biashara. Kwa hiyo hapo utasema hii biashara hailipi, hii biashara sio nzuri. Kumbe hapana, mapato yako, ile faida, ulikuwa na matumizi makubwa kuliko kile ulichokuwa unapata. Kwa hiyo hilo ni jambo la kuangalia. Kwa hiyo hapo mawazo potofu ni yapi? Mawazo potofu ni kwamba ukitumia matumizi zaidi ya kile unachozalisha, hayo ni mawazo ambayo hayana maana. Na kama huweki kumbukumbu, basi utakuwa kila wakati unalalamika. Unaanza biashara hii unasema hii hailipi, unaanza biashara hii unasema hii hailipi. Kumbe ni kwa sababu ya kula faida. Unakula faida, unakula pamoja na mtaji. Kwa hiyo kwa maana nyingine, mjasiriamali halisi ni lazima uweke kumbukumbu za biashara yako. Ukiweka kumbukumbu za biashara yako, utakuwa unajua kwamba hapa nimepata faida na hapa ninachotumia kiko ndani ya faida, lakini kuna kinachobaki kuendeleza mtaji wangu. Sasa ni namna gani unaweka vipaumbele? Ni namna gani wewe unaviweka vipaumbele? Katika maisha ya kila siku kuna chakula, kuna mavazi, kuna starehe, kuna mambo ya kijamii, kuna mambo ya kanisa au msikiti, kuna mambo ya ndugu, kuna maagizo ya Mungu.
Sasa wewe mjasiriamali halisi unawekaje kipaumbele? Kipaumbele chako je, ni starehe? Kipaumbele chako je, ni mambo ya kijamii? Kipaumbele chako je, ni mambo ya kanisa? Au kipaumbele chako wewe hakipo vyovyote vile, kinachokuja mwanzo ndo hicho hicho? Kwa hiyo hapo ndo panapopambanua mjasiriamali halisi na yule ambaye sio halisi, mjasiriamali anayejitambua na yule ambaye hajitambui. Je, kipenda roho chako kinakusaidia kimaadili? Kinakusaidia kiafya? Kinakusaidia kiuchumi? Kinakusaidia kiroho? Tunapomaanisha kwamba kipenda roho chako ni kwamba vile vitu unavyopenda kuvifanya. Kuna mtu mwingine anapenda kuangalia tamthilia. Kwa hiyo anaweza akakaa siku nzima anaangalia tamthilia, ndio kipenda roho chake. Lakini sasa je, ujifikirie, hiki kipenda roho changu kinanisaidiaje? Kinanisaidia kimaadili? Labda jibu ni hapana. Kinanisaidia kiafya? Labda jibu ni hapana. Kinanisaidia kiuchumi? Jibu ni hapana. Labda kiroho? Jibu ni hapana. Kwa hiyo hapo ujue kwamba wewe sio mjasiriamali halisi. Kwa sababu tumesema mjasiriamali halisi anautambua, anajitambua yeye na anatambua muda wake, na anatambua thamani ya muda wake, na anatambua kwamba yuko kwenye jamii kutoa kile alicho nacho, sio tu kubweteka. Kwa hiyo hapo tuweze kuangalia ni namna gani tunaweka vipaumbele na ni namna gani tunaweza kuona kwamba vile vitu tunavyovipenda vinatusaidiaje. Ni mawazo potofu sana kuweka kipaumbele starehe. Na watu wengi tunaweka vipaumbele starehe kuliko familia. Kwa hiyo unakuta baba hajali nyumbani kaacha nini, lakini yuko kilabuni au yuko mpirani au yuko tu nyumba ndogo wanaita, lakini hajali ile familia aliyokabidhiwa na Mungu. Kwa hiyo kama uko hivyo, ujue wewe sio mjasiriamali halisi. Na mama vile vile unakuta ameweka kipaumbele labda mambo ya kijamii. Niliweka mfano, mama naona kwamba wenzangu watanicheka nisiposhona sare ya harusi ya binti yetu wa kijijini, kwa hiyo ngoja nichukue hii hela ya chakula ninunue sare ya harusi. Hiyo sio ujasiriamali na hiyo sio kitu kizuri, kwa sababu umeweka vipaumbele vya kijamii kuliko familia yako. Kwa hiyo inatakiwa tuweke vipaumbele, tujifunze kama vile ambavyo wachungaji wetu wanatufundisha habari ya familia. Familia yako ni cha kwanza. Unawajibika wewe mbele ya Mwenyezi Mungu kulisha watoto wako, kulisha mke wako, kulisha familia yako. Hasa kama vipaumbele vyako umeviweka vingine ambavyo sivyo, ina maana hapo unatenda dhambi na ni makosa kiujasiriamali. Ni mawazo potofu kujali zaidi mambo ya kijamii kuliko ya familia. Kwa hiyo watu wengi unakuta tunajali mambo ya kijamii. Tutaongelea zaidi hili ni kwa namna gani tunajali mambo ya kijamii kuliko familia zetu. Ni mawazo potofu kudharau maagizo ya Mungu. Unajua saa nyingine mtu tukijiuliza, sisi tumeumbwa na Mungu, lakini Mungu anapotupa maagizo tunadharau. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba huwezi ukatofautisha ujasiriamali wako na kwamba wewe ni kiumbe umeumbwa na Mungu. Kwa hiyo hapo tuweze kujua vizuri kwamba hakuna kutofautisha. Kama wewe ni mjasiriamali, bado wewe ni mwanadamu umeumbwa. Kwa hiyo katika ule ujasiriamali, kama unadharau maagizo ya Mungu, yanaweza kukuletea shida na katika biashara yako. Kwa hiyo tuweze kujua na tuweze kupambanua kwamba kudharau maagizo ya Mungu kutatufanya hata kazi zetu ziweze kuzorota, kwa sababu Mungu anatujua, alituumba. Ni kama vile mimi ninapokuwa na gari naendesha, nimeambiwa gari langu la petroli, siku nyingine nasema ngoja niweke diesel. Sasa litawaka, lisipowaka ni kwa sababu ya ujinga wangu mimi mwenyewe, kwa sababu yule aliyelitengeneza anajua hili gari ni la petroli, mimi nikaenda kuweka diesel. Kwa hiyo na Mungu anapotuambia kitu, tunapopuuzia na tukaendelea kufanya mambo yetu, tunapata matatizo.
Ni mawazo potofu kuto kuzingatia imani yako. Unajua, mi kitu kimoja ambacho kimenishangaza sana ni kwamba wenzetu, kwa mfano wazungu, akikwambia mimi ni atheist, yani mimi sina dini, siamini Mungu, anakuwa haamini Mungu, anakuambia ukweli. Lakini katika kutokuamini Mungu kwake sio muongo na wala sio mdalaliaji. Lakini sisi tunasema mimi ni Mkristo, nimeokoka, mimi ni Msabato. Lakini tunasema uongo, lakini hatuzingatii, yani hatumaanishi kile tunachokisema. Kwa hiyo hiyo nayo inatufanya, ndio maana tunakuwa waongo hata kwenye biashara, tunakuwa waongo, hatuaminiani, kwa sababu hata ile imani yetu tu tulio nayo hatuithamini na wala hatuichukulii, hatuizingatii. Tungekuwa tunazingatia zile imani zetu, hata tungezingatia na mambo mengine. Bora ijulikane kabisa kama unaamini Mungu au huamini. Nafikiri katika hizi siku 7 tulijifunza, tumeambiwa kwamba kuna dini mbili tu hapa duniani, dini ya Mungu na dini ya shetani. Ziko mbili tu. Nafikiri mnakumbuka hili somo lilikuwa wazi kabisa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kama hatuna msimamo sisi wenyewe kama wajasiriamali, na sisi tunakuwa watu wa kuyumbayumba. Kama mtu unasema nina imani lakini huifuati imani, unakuwa hauko kote kote. Kwa hiyo unakuwa mtu wa hivyo hivyo. Kwa hiyo hata katika maisha yako utakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiwa kama mjasiriamali, fanya maamuzi. Uwe na dini hii namba 1 au uwe na dini hii namba 2, alafu endelee na maisha. Vile vile kipenda roho chako kiwe cha maadili. Unapokuwa na kipenda roho, basi kiwe cha maadili. Kikusaidie wewe labda kiafya, kikusaidie kiuchumi au kikusaidie kiroho. Nina maana hii haina sababu useme tu kwamba mimi nimesema nitapenda hiki kitu, wakati unaathiri familia yako, unaathiri jamii inayokuzunguka, unaathiri na ndugu zako. Kwa hiyo tuweze kuwa tunaangalia, mjasiriamali anajiangalia yeye na watu wote wanaomzunguka na jamii inayomzunguka. Kwa hiyo kama wewe unakuwa unakipenda kitu unachoona kinamwathiri mtu mwingine wa karibu yako, ujue hicho kitu kinatakiwa ukiache. Sasa tuangalie matumizi yetu. Je, unaishi kulingana na kipato chako? Hili ni swali la msingi sana. Unajua watu wengi tunakuwa tunaishi juu ya uwezo wetu, juu ya kile ambacho tunaweza kukipata. Hii ni hatari kubwa, kwa sababu ndio hapo tutakuwa tunakopa huku, tunaenda huku, tunakopa huku. Hata tunaweza kufanya mambo ambayo hatukuyapanga kuyafanya, tunayafanya tu kwa sababu ya mambo yametushika. Lakini kama mtu umejifunza kuishi kulingana na kipato chako, hautababaishwa, utakuwa unaishi tu kwa vizuri bila shida. Kwa hiyo tujifunze sana kuishi kulingana na vipato vyetu. Je, matumizi yako yana vipaumbele gani? Ugonjwa na starehe, kipi zaidi? Ugonjwa na starehe, kipi zaidi kinapokuja kwako? Kipi unakiwekea kipaumbele? Elimu na starehe, kipi unakiwekea kipaumbele? Maiti na mtu aliye hai, yupi unamwekea kipaumbele? Nitapenda sana tuongee kuhusu hili swala la maiti, hasa kwa wenzangu Wanyakyusa. Mimi Mnyakyusa. Unajua sisi Wanyakyusa, naona sasa tutajifunza, au na makabila mengine sijui. Tumejifunza kwamba maiti ni kama kiti kile pale, au ni kama boksi lile pale, au ni kama kapeti linalokanyaga. Lakini sasa sisi Wanyakyusa, mtu anapokuwa amekufa, tunapeleka mablanketi ya 100,000, tunatumbukiza mle ndani, mikeka, suti, viatu, tunaweka mle ndani ya kaburi. Sasa mimi naomba tuulizane wenzangu wote mnaonisikiliza popote pale mlipo na mnaoniangalia, hivi tunapotumia gharama kubwa ya kufukia mali eti kwa maiti, maiti ambaye hajitambui, na tunajua maiti anaoza kaburini, Tunakuwa na maana gani? Na mbaya zaidi, huenda huyo mtu unayemnunulia blanketi wakati anahitaji, wakati anaumwa, hukuweza kumpelekea kitu chochote. Sasa hapo, je, huo ni upendo au huo hicho ni nini? Hebu jaribu kutafakari na kujiuliza kwamba inakuwaje watu ambao tunaishi tunampenda maiti kuliko watu wanaobaki. Unakuta unaenda labda bibi yako amefariki, lakini hapo kuna shangazi zako au mama zako wadogo hawana blanketi, wana shida, lakini unalichukua lile blanketi unalizika mle kwenye udongo. Unachukua mikeka unaifunika mle, lakini watu wengine hawana hata mikeka ya kulalia. Kwa hiyo hili jambo ningependa sisi kama wajasiriamali tuweze kulifikiria kwamba hii mila na desturi imetoka wapi na maana yake ni nini. Bora kumpenda mtu akiwa hai. Unajua, mtu akiniambia Mama Tuli, nimekuletea hii zawadi, nitafurahi sana. Hata kama ni mkate, hata kama ni ndizi, nitafurahi. Lakini sasa mi nikifa ukanizika na blanketi ya 100,000, itanisaidia nini? Kwanza unachuma dhambi, kwa sababu kwa kufanya hivyo unatapanya mali ambayo Mungu amekupatia kwa kitu ambacho hakina msingi. Kwa hiyo hii ndio maana nikasema kuna mawazo potofu, kuna mila potofu. Hatujui zilikoanza, lakini mimi na wewe tunaweza tukazibadilisha. Tunaweza tukafanya vile Mungu anavyopenda. Sijasikia wachungaji, sijasikia wakisema kwamba Mungu kwenye Biblia amesema tusaidie maiti. Ila amesema tusaidie yatima, tusaidie wajane, si ndio jamani? Lakini sijasikia kabisa, labda watatufundisha hizi wiki mbili. Wakitufundisha itakuwa vizuri. Lakini mimi kwa upeo wangu najua kabisa kwamba inabidi tuwasaidie watu wakiwa hai. Mtu akiwa mgonjwa tuweze kumsaidia kwenda hospitali. Yatima tuweze kumsaidia kuishi naye au kumpeleka shule au kufanya kitu chochote. Mjane tunabidi tumsaidie. Wamama wazee ambao hawajiwezi na hawana familia inabidi tuwasaidie. Lakini haijatuambia habari za maiti. Kwa hiyo mimi na wewe nakuachia hicho uweze kukifikiria, uweze kukitafakari na tuweze kubadilika. Kesho tutaendelea kwa sababu kuna mila nyingi potofu, kuna matumizi mengi mabaya ya pesa ambayo mimi sijui yalikotoka. Na ukiangalia nchi zingine hazifanyi hivyo. Kwa hiyo unajiuliza, sisi kwa nini tunafanya hivyo? Ni nini kinatupelekesha tufanye hivyo? Inabidi haya maswali wote kwa ujumla tuanze kujiuliza na tuanze kutafuta suluhisho ya matatizo tulio nayo. Kama ni ya kisaikolojia, basi tuweze kutibiwa. Kama ni kwa ajili ya sijui uchoyo niseme au sijui tu ni nini kimetupata, tuanze kujirekebisha. Kwa hiyo Mungu aweze kutusaidia tunavyotafakari, na kesho tutaendelea na hizi mila potofu. Bado kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa kuyajua na kuyaacha, ili hata kama tunaendelea na biashara zetu, tutakapokuwa tunaziona fursa, basi hizo fursa zitusaidie kwenda mbele, zisitusaidie kurudi nyuma. Kwa sababu mimi kama nimefanya bidii mwaka mzima, afu naishia kununua mablanketi, mashuka, naenda kuyafukia, hapo narudi nyuma, hayo sio maendeleo ya kwenda mbele. Kwa hiyo tujifunze namna ya kuendelea, maendeleo ya kwenda mbele, sio maendeleo ya kurudi nyuma. Tufumbe macho tuweze kuomba. Mtakatifu Baba Mungu wa mbinguni, asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa mambo yote hayo unayotufundisha. Tunaomba kila mmoja ambaye anasikiliza na ambaye anaangalia aweze kukaa chini na kutafakari. Kwanza tafakari ukuu wako na tafakari mapenzi yako, na tuweze kuenenda sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amina.